Waombolezaji wote, tumsifu Yesu Kristo. Pungiane mkono wote kabisa. Naona wamepunga wote, asante sana. Wanafamilia, wachungaji na ndugu zangu wote wa Nyamongo. Ametangulia hapo mdogo wangu Chacha amezungumza, kafamilisha vizuri.
La utoaji. Nichukue nafasi hii kutoa pole kwa wenzetu.
Tamani sana mchungaji aliyehubiri awepo, niseme jambo akiwepo. Hofu yote hii imezuka kwa sababu nimeonekana hapa. Ndio chanzo cha hofu. Lakini nataka niseme mimi ni mtu wa amani na ni mtu wa haki. Kwenye haki mimi huwa sipindi kabisa. Mimi ni mtu wa amani na ni mtu wa haki. Hapa niko kwenye familia, nyumbani kabisa kabisa kabisa, wala sivuti hivi. Huyu mzee aliyelala hapo, mzee Philemon, ni babangu kabisa. Wakati babangu akiwa hai, kwa naenda pale hotelini kwake Barachangwe kule nyuma, tunakaa mimi na yeye na baba. Nilikuwa mdogo, lakini wanazungumza masaa mengi mpaka usiku. Mpaka usiku wanazungumza na marehemu babangu. Kwa hiyo huyu mzee na mzee Mwikwabe Machage ni watu wa familia yetu. Kuna historia mimi nimepewa na Chale hapa mwaka 79 mimi sijazaliwa. Mzee alifanya sherehe hapa na mchinjie mzee Philemon. Miaka hiyo ilikuwa historia. Kwa ndugu zangu, nimekuja kutoa pole kwa familia na Chacha amezungumza kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yetu, nawapa pole sana. Na kwa sababu mimi ni mtu wa haki, mimi mchungaji huwa naitisha mikutano hapo kuzungumza na wananchi. Mimi sivizii misiba. Nazungumza na wananchi hapa. Hata mwaka jana tu tumezungumza hapa. Uongo kweli? Na tutapata muda kwa sababu Nyamongo kuna matatizo. Umesikia hapa diwani anazungumza. Kuna shida hapa kuhusu CSR. Wananchi wanahitaji majibu hapa. Na bahati nzuri sheria imetungwa nikiwa bungeni na nimeshiriki. Sheria ya Miscellaneous Amendment Act ya 2017 kifungu cha 105 kinawapa haki watu wa Nyamongo kuhusu CSR. Nitakuja tuzungumze hapa. Kwa hiyo haya mambo mtu asiogope ogope hapa. Sisi wanasiasa tukutane kwenye uwanja wa siasa hapa tukanyagane. Sisi hatupigani ngumi, tunapigana akili, mawazo, na wananchi watachagua superior idea, mawazo yenye nguvu zaidi. Tunaelewana ndugu zangu? Kwa hiyo natoa pole kwa familia, natoa pole kwa wananyamongo, na kwa sababu muda umeenda sana, sasa ni saa 10, niseme tu mimi niko na nyie na kusiwe na hofu jamani. Nitobonzira hapa kulia tulegoze. Hakuna hofu hapa. Hapa tuko nyumbani na watu wasitishwe tishwe. Hatuwe godi wangu tishwe yorante milisimu. Kadhaa HECHE banombo bakushirikiana na HECHE unine na abasani mpaka CCM. Osema mwewe. Bara bakondeka bandega byene, lakini mimi na marafiki na mtu anayekubali kuwa rafiki yangu atakuwa rafiki yangu, na wananchi wataamua. Hili jimbo hatutakimbia, tutagombea hapa na hatutakimbia. Mungu abariki sana, asante.
Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema na wakati wote. Salamu alaikum. Ndugu waombolezaji, viongozi wetu wa dini mliopo hapa, waheshimiwa viongozi wa chama na serikali, tambua uwepo wa katibu wa mkoa, kamati ya siasa ya wilaya ikiongozwa na Comrade Daudi Marungicho, viongozi wa jumuiya mliopo, kina mama, vijana na wazazi, lakini zaidi sana wanafamilia, poleni sana kwa msiba mkubwa uliokuta. Mwaka jana nilikuja kwenye msiba kwenye familia hii tukashiriki, na sasa mwaka huu imetokea, ni mapenzi ya Mungu. Lakini bahati nzuri marehemu amesogeza miaka 97 si haba. Hii ni sherehe yake ya mwisho. Ya kwanza ilikuwa alipozaliwa, ya pili tumepewa historia ya familia kwa upana wake, ya tatu hii ya kumlaza katika safari yake ya mwisho. Kwa wana familia mna resources kubwa. Kama alivyosema viongozi wa dini, mna mtaji wa kutosha, hamtapungukiwa. Kwa hiyo yanazungumza hapa siwezi kurudia. Lakini la pili kutoka mwisho, hata mimi mwenyewe nilitamani sana mchungaji awepo. Lakini sema la kwanza kwamba hakuna mtu anaogopa mtu hapa. Hayupo wa kuogopa. Na mimi nipo na bado nipo sana hapa. Nataka nirudie tena. Nipo na nipo sana. Na ndugu wangu Heche tunajua na vizuri. Mimi nimekunadi 2015 hapa. Kwa hiyo akili ile iliyotumika kunadi hapa bado itaendelea kukushinda katika jimbo hili. Kwa hiyo mimi nisikie unataka kukimbia, nimefurahi kwamba upo. Na mimi niko vizuri. Na nilitaka huenda ni mdahalo, iwe ni mikutano na watu wa Nyamongo. Ili naomba mniruhusu niwaambie. Watu wa Nyamongo. Kuna hoja imezungumzwa hapa. Watu wa Nyamongo, nataka tupate, tumesema katibu mkoa, sio? Katibu mkoa ameomba aitishe mkutano. Na mimi naunga mkono mkutano huo uitishwe hapa. Kwa sababu kinachofanyika, hoja ya CSR ina maelezo ya kutosha. Kwa hiyo tupate muda katibu mkoa na viongozi wa chama na serikali. Tuje hapa mchana kweupe. Tuzungumze nini kimefanyika, nini kinaendelea, na baada hapo safari iendelee. Nataka niishie hapa. La mwisho, ndugu zangu, nimekuja kuwapa pole familia ya Kutoa. Mwenyekiti wetu wa vijana yuko hapa pata msiba, mheshimiwa diwani yupo. Tunawatakieni kila la heri sana ndugu waombolezaji. Na mimi nirudie kusema tu ukanda huu wa Nyamongo nawapongeza. Nimekuja misiba mingi, ikitokea misiba mnaenda kutiana moyo. Mungu awabariki sana. Mkija kama hivi mnatoa faraja kwa ndugu zenu, ni jambo jema sana. Na hawa familia inaonyesha kwamba ni watu pamoja nao. Historia imetangazwa, hii ni familia ya uongozi na tuna viongozi hapa na wataendelea. Baada ya kuyasema hayo, niseme tena, Mheshimiwa Heche, karibu katika jimbo la Tarime Vijijini, tunachapa kazi. Utakuwa na mkeka wako miaka 5 iliyopita na mimi nitaweka miaka 5 ya kwangu, wananchi wataamua mshindi nani katikati. Asante sana, Mungu awabariki.